Hivyo tuangalie insha hiyo ya kwanza.
Swali. Suala la afya ya akili ni suala nyeti na telezi ambalo litolewe makini ufahamu wa wanajamii kutokana na unyanyapaa unahusishwa mno. Nao, ukiwa mhariri mkuu wa gazeti la Mzalendo, andika tahariri kuangazia vyanzo vya changamoto hii na kupendekeza suala mwafaka. Gazeti la Mzalendo, afya ya kiakili. Alhamisi Oktoba tarehe 1 mwaka 2021. Au gazeti la Mzalendo, Alhamisi Oktoba tarehe 1 mwaka 2021. Afya ya kiakili.
Kwa hivyo kwanza kabla hajaendelea, nataka kuambia kuna ule mfano ambao nilikupa. Unaweza kuandika au unaweza kutumia mfumo huu wa kuandika insha hiyo. Unaandika tu gazeti kisha unaandika nini? Mada, na upande wa kulia unaandika nini? Tarehe. Au unaandika gazeti, tarehe na unaandika nini? Mada. Na wakati unaandika mada unaweza kuandika tahariri kuhusu, hakuna shida. Lakini kuna wengine walikuwa wanaandika kuhusu alafu unaweka koloni, hapana. Miundo ni hii. Na pale mwishoni unajua wale wengi walisahau. Pale mwishoni unapaswa kuandika nini? Unaandika nini? Tahariri imeandikwa na nani, si ndio? Na kisha unasema ni nani kwenye gazeti, si ndio? Mhariri katika gazeti. Hivyo tu umeshapata muundo. Hizo ni alama 5 tu taslim. Haya, tusomee.
Takwimu afya ya akili. Takwimu zinaonyesha kuwa takribani watu 5,000 huhitaji kitanzi kote duniani kila siku. Matatizo ya kiakili yanaweza kumfanya mtu kuhusu kuona thamani ya maisha. Pana haja ya kila mja kuvalia njuga na kulifuatilia suala tatizo hili. Ikumbukwe kuwa mja mwenye siha njema ni lulu kwa jamii. Visababishi. Baadhi ya matatizo ya kiakili huweza kurithishwa kutoka kizazi hadi kingine. Ya pili, mama anapotumia dawa za kulevya katika ujauzito wake huweza kupitisha kwa mtoto aliye tumboni. Ya tatu, mama mjamzito anakabiliwa na changamoto za kisaikolojia katika ujauzito wake. Ya nne, mtoto kuzaliwa kabla ya wakati wake kutumika kwa vilevya vya akili. Ya tano, utumizi wa dawa za kulevya mfano kokeni, bangi. Ya sita, uwepo wa historia ya matatizo ya kiakili katika familia ya mhusika. Ya saba, mhusika kuzongwa na luluki ya changamoto za kiuchumi, kumpoteza mpendwa, talaka na kadhalika. Ya nane, mhusika kushuhudiwa au kuhusika katika mashambulizi ya kigaidi. Ya tisa, mhusika anayeugua ugonjwa usio na tiba kwa muda mrefu, magonjwa yasiyopona kama vile ukimwi, kisukari, kifua kikuu na kadhalika. Ya 10, mhusika aliyepitia dhuluma na kutekelezwa utotoni mwake na wazazi au walezi wake. 11, kukosa au kuwa na marafiki wachache. 12, hali ya kutengwa na marafiki, wanafamilia au wanajamii kwa jumla. Suluhisho. Waathiriwa wanashauriwa kumuona daktari kwa matibabu. Hoja ya kuandaa vikao vya ushauri nasaha kwa waathiriwa. Ya tatu, daima watu waonyeshe dalili za kuwa na msongo wa mawazo, wasiache kukaa peke yao. Ya nne, waathiriwa wanashauriwa kutembelea wataaluma wa masuala ya kiakili kwa ushauri nasaha. Kwenye mabano, psychology, psychosocial support. Ya tano, viongozi wa kidini wanashauriwa kuzungumzia na kuelekeza waumini. Ya sita, watu washauriwe dhidi ya kujitenga na wanajamii wengine. Ya saba, watu wanapitia changamoto mbalimbali maishani wahimizwe kuyazungumzia kwa uwazi mambo yanayotazamana ili wasaidiwe. Ya nane, serikali inafaa kujenga vituo zaidi Ya ushauri hasa nchini ili kukabiliana na ongezeko la visa vya msongo wa mawazo. Ya tisa, mazoezi ya mara kwa mara na viungo vya mwili. Ya 10, kampeni ifanywe na wadau katika sekta ya afya kupitia kwa vikao vya umma ili kuhamasisha umma kuhusu masuala ya afya ya kiakili. 11, watu waonywe dhidi ya utumizi wa dawa za kulevya.
Tanbihi. Katika kulijibu swali hili, mtahiniwa aangazie kwa ukamilifu visababishi na suluhu kwa matatizo ya kiakili miongoni mwa waja. Atakayeangazia visababishi pekee atakuwa amepotoka, atuzwe sufuri ngapi? 3 chini ya 20. Atakayejadili suluhu pekee pia bila kuangazia visababishi atakuwa amejibu swali, ila atakuwa amepungukiwa kimaudhui, asipite kiwango cha alama 10 chini ya 20 ambayo ni cha. Atakayejadili visababishi na suluhisho atakuwa amejibu swali. Hili ni swali la kiuamilifu, hivyo basi sura ya tahariri ikikosa, mtahiniwa aondolewe alama ngapi? 4 za sura. Mkwaju wa hoja utiwe pambizoni kushoto mwa ukurasa hoja inapokamilika. Mkwaju wenye kikia utumiwe kuonyesha hoja za visababishi. Mkwaju kamili utumiwe kuonyesha hoja za suluhisho. Muhimu sana katika tanbihi na kuambia ni lazima uandike pande zote mbili. Si unaona? Ukiandika visababishi pekee unafanya nini? Upande mmoja ulikuwa unapaswa kupata 0.3 chini ya 20. Ukiandika upande wa suluhu pekee unapaswa kusahihisha insha yako chini ya alama ngapi? 10. Na sura si 5 hata ni ngapi? 4. Lazima mambo haya utilie mkazo. Twende insha ya pili.